Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku hii ya leo ni kuhusiana na the way ambavyo hali ilivyo huko mitandaoni. Ni kwamba wadau wanasema kwamba kwa sasa hivi bwana msanii MARIOO mambo yake sio mabaya. Unafahamu kwamba MARIOO bwana ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye game sasa hivi kwa muda mrefu, na kusema ule ukweli kwa ni msanii pekee wa new generation ambaye anafanya vizuri zaidi. Yani anataka kuja kushindana na hii old generation ambayo ya wakina Diamond na wakina HARMONIZE, Alikiba na nani. Ndo kwamba tunamwona MARIOO anakuja huko sasa kwenye hizo level za wakina Rayvanny huko. Umeona bwana? Kwa sababu MARIOO tokea alivyotoka mpaka leo hii amekuwa akijitahidi sana kutoa hiti baada ya hiti, lakini pia vile vile kama unavyozidi kutoa hiti ndivyo ambavyo mambo yanavyozidi kuwa mazuri kwenye swala zima la revenue, swala la pesa, money, mlungula, njuluku na vitu vingine kama hivyo, yani pesa inaingia. Kwa hiyo tumeanza kuona mafanikio kwa MARIOO kuanzia kwenye lifestyle yake na mziki wake pia vile vile. Umeona bwana? Kwa sababu sasa hivi hapo ukizungumzia wasanii wakubwa watano lazima MARIOO utamtaja. Of course unaweza kumgusia na Jay Melody, lakini hiyo listi lazima MARIOO awepo. Ndio maana unakuta sometime kuna listi ambazo zinawekwaga, unakuta hata Alikiba hawekwi lakini anawekwa MARIOO. Au unakuta hata Rayvanny hawekwi anawekwa MARIOO. Nishawahi kukutana na listi ambazo watu wanasema kwamba wasanii wakali sasa hivi hapa Bongo ni Diamond, HARMONIZE na MARIOO. Umeona? Nimeshakutana na listi hizo sana. Umeona? Na ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba kwa nini watu wanasema hivyo, kwa nini MARIOO wanamuweka hapo, kutokana na kwamba ni msanii ambaye anaonekana kabisa kwamba muziki wake una impact. Sasa hiyo impact imemsaidia pia MARIOO kutengeneza pesa. Umeona bwana? Sasa kwa mujibu wa video ambazo zimesambaa sasa hivi huko mitandaoni zinaonyesha backyard ya MARIOO pale uani kwake kunaonekana kwamba kuna mipira ya hadhi, yani ya hadhi. Unaelewa bwana? Hatujaona Toyota pale. Na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba huyu kijana anaonekana kujipata, kwa sababu kuna hii video inasambaa mitandaoni ikiwa inaonyesha nyumbani pale kwa MARIOO anapoishi kuna magari mazuri sana yakiwa yamepaki, magari ya Kijerumani pale. Umeona bwana, kuna BMW pale ya orange, kuna Mercedes Benz nyeusi, na hizi zinaonekana hata plate number hazina, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni gari mpya. Lakini pia kuna Range Rover iko pale. Umeona bwana, hizo ni gari tatu ambazo sio za Kijapani, yani sio Toyota hizo. Umeona? Na ni gari za thamani, gari za Kinyamwezi, gari ambazo unaelewa kabisa kwamba mtu akiendesha ni mtu ambaye tayari amejipata kwa namna moja au nyingine. So hiyo video bwana imesambaa na watu wamezungumza mambo mengi sana. Umeona bwana, anapoishi MARIOO na gari zake, kuna page zimeripoti hivyo, lakini pia kuna page nyingine bwana zimekuja zimeeleza kwamba kwa sasa hivi sasa bwana hakuna tena mambo ya ushikaji. Kuna mashabiki wa HARMONIZE wamekuja na wao pia wamekuja kureact kuhusiana na hiki kitu ambacho wamekiona. Wanasema kwamba sasa hivi hakutokuwa tena na ushikaji kati ya MARIOO na HARMONIZE kwenye upande wa kufanya kazi. Unaona, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MARIOO na HARMONIZE ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja mara kadhaa. Yaani sio kwamba wamefanya kazi mara moja mara mbili, hapana. Hawa ni watu ambao wamefanya kazi mara kadhaa. Yaani hawajafanya kazi mara moja afu wakaacha, hapana. Ni watu ambao wameshashirikiana nyimbo nyingi tu, tatu, ngoma tatu, na MARIOO ameshamshirikisha HARMONIZE ngoma mbili, lakini HARMONIZE yeye amemshirikisha MARIOO ngoma moja. Kwa hiyo kwa hawa wawili ni kwamba wamekutana katika project tatu tofauti, na inavyoonekana kwamba kuna project nyingine ambazo wameshazifanya na huenda kwa kuna project nyingine wamepanga kuzifanya huko mbeleni. Sasa kwa mujibu wa mashabiki wa HARMONIZE wanakuambia kwamba sasa hivi MARIOO kwa jinsi ambavyo amejipata, basi akienda tena kufanya kazi na HARMONIZE hakuna tena habari za kufanya kazi collab, hakuna za collab za bure bure, itabidi aanze kumlipa. Umeona bwana? Yeah. So mashabiki wa Konde Boy wanakuambia kwamba sasa hivi jamaa itabidi aanze kumlipa HARMONIZE kwa kila collab ambayo atakuwa wanafanya, tofauti na ilivyokuwa hapo awali walikuwa wanafanya ngoma kishikaji tu kwa sababu ni washikaji na HARMONIZE alikuwa kama vile anamsupport mdogo wake. Umeona bwana? So hapa kuna page hapa ya mtani amesema kwamba bwana Omari, huyu ni MARIOO ndo jina lake halisi. Omari tayari umeshakuwa tajiri. Sasa hivi ukija kutuomba collab njoo na milioni 100 cash. Naam, hiyo ni page ambayo inamsupport HARMONIZE to the maximum. Wameandika hivyo kwamba MARIOO sasa hivi amekuwa tajiri, hivyo basi akienda kufanya collab na HARMONIZE basi lazima aende na milioni 100 cash. Kwa milioni 100 mezani, then wanaingia studio kurecord. Umeona bwana? Na hiyo ni kutokana na utajiri wa MARIOO sasa hivi, au vipi bwana? So hapa kuna wadau wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba Kwa mtu amesema kwamba bwana that's cheap, amesema hivyo kwamba hiyo ni bei rahisi tu. Kwa mtu amesema kwamba bwana doe bwana sio poa, aisee huyu kijana yuko vizuri. Kwa mtu amesema kwamba hapo kila apartment moja ni 150,000 kwa mwezi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana hayo magari yote ni sawa na gari moja tu la Diamond. Kwa mtu amesema bwana hizo ni takataka zote, ni sawa na Rolls Royce moja tu ya Diamond. Okay. Ukweli ni kwamba of course gari ya Diamond ina cost almost milioni 800. Umeona eh? Yaani hicho ni kitu ambacho tunaelewa kwamba Rolls Royce ile Cullinan inaweza ikawa ina cost milioni 800. Kweli hizi gari zote hapo ukijumlisha hazifikii ile gari ya Diamond, lakini unaelewa kwamba hapa ni ushindani sasa. Mashabiki wa Diamond nao pia wamekuja kucomment, wamezungumza hilo kumfagilia zaidi msanii wao. Lakini kuhusiana tu na issue ya MARIOO kujipata, watu pia hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Cox Dawa Yao, amekuja naye pia amecomment hapa, ameandika kwamba hivi wanafanyaje fanyaje hawa jamaa jamani. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo Cox Dawa Yao anauliza kwamba bwana wanafanyaje fanyaje mpaka wanafanikiwa hivi. Bwana hiki kinaeleweka kabisa kwamba ni kitu ambacho wanachokifanya ni mziki. Mziki bwana ukiposti labda YouTube of course inalipa, lakini pia Spotify huko Audiomack zote hizo zinalipa. Na huwezi amini ni kwamba huko Spotify wanalipwa vizuri zaidi hata mara 6 ya YouTube the way ambavyo wanalipwa. Kama YouTube huko akiingiza milioni 14, it means kwamba piga milioni 14 hata mara 4 ndio pesa ambayo wanaingiza Spotify. Umeona bwana? Sasa hiyo ni hela nzuri sana. Umeona? Kama YouTube mtu ameingiza milioni 14 kwa mwezi, hususan hao wasanii ambao wanatoaga mahit song, ujue kabisa Spotify kule piga mara 4 yake ndo mpunga na ukana kupata. Kwa anachukua huku anachukua na huku, maisha yanaenda. Lakini pia hawa jamaa wanafanya shows. Mara nyingi sana huaga wanafanya show, wana maubalozi, kwa ni pesa inaingia. Umeona, ndio maana nakwambia kwamba siku hizi ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba mziki unalipa na sababu ni hiyo. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana nyingine hiyo bwana ni ya Chino. Kuna mtu ameandika hivyo. Wanasema kwamba pale gari zile zilizopaki sio zote za MARIOO, nyingine ni Chino ndo amekuja amepaki hapo gari zake. Kwa mtu anasema kwamba magari ya wafanyabiashara yapo sokoni hayo, ndio maana hayana plate number. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana wasanii wa Bongo ni washenzi tu na ni waongo sana. Huu ni ujinga. Kwa mtu amesema kwamba bwana hivi mnatoa wapi hela? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana watu onyeshe hao waganga wao, tupo tayari na sisi pia kumtoa mtu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana leteni nyoka tulale nao bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment zimejitokeza kuhusiana na hizo video ambazo zimesambaa mitandaoni leo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.